Kwamba ukosefu wa majaji wa kutosha umetajwa kama sababu kuu ya kuongezeka kwa kesi ambazo hazijasikizwa kwa muda mrefu. Katika mahakama ya leba hapa Nairobi pekee, kesi 12,000 hazijaanza kusikizwa ilhali mahakama hiyo ina majaji watano pekee. Na kama anavyotuarifu Elphas Lagat, kesi hizo hazijacheleweshwa kufuatia mlipuko wa corona, ila janga hilo ndio limeharibu mambo zaidi.
David Mwaniki Kahara wa umri wa miaka 55 aliachishwa kazi mnamo Januari mwaka wa 2016. Yeye pamoja na wafanyikazi 52 walipigwa kalamu na kampuni moja ya mawasiliano humu nchini. Kwa kipindi cha miaka 5, kilio chao cha haki hakijapozwa.
Tumekuwa tukitafuta haki, lakini kulingana na shida ambazo tumezipata kule kwenye judiciary, kwenye koti, tumekuwa bado hatujai kupata suluhu ya shida yetu.
Mwaniki aliyekuwa meneja wa ofisi ya masuala ya wafanyikazi anasema kuwa aliachishwa kazi pasi na kampuni hiyo kuzingatia haki na utaratibu wa leba.
Kuna mambo ambayo yanahusu kotini ambayo hakuna majaji wanaotosha kushughulikia zile kesi ambazo zinaletwa kuhusu mambo ya kikazi, mambo ya watu kufutwa kikazi kwa njia ambayo haifai.
Katika kaunti ya Kisumu, Joseph Kelo aliwasilisha mahakamani mwaka wa 2003, lakini hadi sasa hiyo haijasikizwa wala kutathminiwa.
Bado imepile kotini, sisi hatujui mahali tuende, na hizi ni mambo ya samba, hatujui nani atarekebisha hizi mambo.
Hali imekuwa ya vuta ni kuvute pasi na matokeo ya kuridhisha. Ni taswira inayobainika katika kaunti kadhaa nchini. Hapa jijini Nairobi pekee kuna kesi zaidi ya 12,000 zinazohusiana na leba ambazo hazijatathminiwa kutokana na upungufu wa majaji.
Like currently we only have 5 judges of the Employment and Labor Relations Court, matching thousands of cases which are there, and they are always being filed day in, day out.
Wakili Dan Okach anayewakilisha kesi ya David pamoja na wafanyikazi wenzake waliopoteza kazi zao anasema kuwa mvutano unaodhihirika kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Jaji Mkuu David Maraga unalemaza zaidi harakati ya kutafuta ridhaa kupitia mahakamani. Rais akikataa kuidhinisha majina ya majaji 41 waliopendekezwa na tume ya JSC. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.